Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Halfani alipojitosa na mke wake Hadija kuja Zanzibar, mimi ndio nilikuwa namhurumia, pamoja na kwamba nilikuwa napenda kazi ije ifanyike. Nikasema huyu bwana ataingia Zanzibar. Na mara alipokuja miaka miwili inayofuata mimi nikachaguliwa kuwa askofu sasa wa jimbo ambalo lilikuwa linabeba Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Zanzibar yote. Kwa hiyo mara baada ya kupata uaskofu, safari yangu ya pili niliamua nije Zanzibar nimuone Halfani na Hadija kwamba wanaishi kweli. Na nilikuja nikamuona wakiwa wamepanga kule Kilimani. Nilishangaa sana. Jamani, mkiona kazi hii, mimi naamini hata umati wote huu ni kwa sababu ya Halfani na Hadija. Kwani bila wao tungekuja hapa? Tusingekuja. Basi kwa sababu ya kazi nzuri na mambo ambayo yamefanyika, tumeamua ofisi kuu kwamba tuje wawili. Baba Askofu Mkuu ametoka kwenye ziara ndefu sana, nikamhurumia, akaniambia, lakini makamu, kwa kazi aliyoifanya Halfani tusipoonekana tutakuwa ni watu ambao hatutaeleweka hata mbele ya watu. Kwa hiyo tukaamua kujikaza, hasa hasa mwenzangu. Tulikuwa Dodoma kwenye vikao vyetu vya kawaida. Kwa hiyo tukaamua kuondoka, na jana tumefanikiwa kufika. Tunamshukuru Mungu kwamba leo tupo. Jamani, amina. Sasa huu ni wakati mzuri, nasi tumefurahi sana kuwa na Baba Askofu Mkuu mahali hapa, maana kazi hii wakati Halfani anaingia hapa na Hadija, tayari Baba Askofu alikuwa yupo wakati huo, naye alikuwa ni kiongozi, alishuhudia yote ambayo yaliyokuwa yanaanza hapa. Sasa ni neema kumpata askofu mkuu, kwa kweli ni neema. Jamani, simuniitikie amina. Tunafahamu majukumu yake ya kusafiri ni kwingi, si nje tu, hata Tanzania. Na tunakushukuru Baba Askofu kuwa pamoja nasi kwenye msiba huu. Sasa kama hutajali, nikuombe tu kwa heshima, anayestahili heshima apewe heshima, hata kama wewe si TAG, na hapa tutatoa heshima wote tu. Naomba tusimame ili tumwalike Baba Askofu Mkuu aweze kuzungumza na hadhara hii kwa ajili ya msiba huu wa mpendwa wetu, rafiki yetu. Tupige makofi mengi.
Kwa wingi wenu mliojaa hapa. Umoja ni nguvu, na nimeona umoja wa watu wa Mungu wa Zanzibar. Mungu awabariki sana. Nakushukuru sana Father Nuhu ambaye ulimpokea Halfani hapa Zanzibar. Nashukuru sana sana kwa ushirika. Kanisa la Anglican limetupa ushirika mkubwa sana mwanzo wa TAG hapa Zanzibar. Hata kiwanja tunachotumia pale Kariakoo kimsingi tulipewa na Askofu Mkuu Father Ramadhani ule uwanja, na tunashukuru kwa ushirika ambao tumeupata, na leo mko hapa pamoja na sisi. Jamani, makofi kwa baba zetu hawa wa kiroho wote. Natambua uwepo wenu wachungaji wote wa madhehebu mbalimbali, asanteni sana. Lakini napenda kushukuru pia kwa ushirika mkubwa ambao TAG, kanisa zuri la TAG linapata hapa Zanzibar kutoka serikalini katika awamu zote za utawala. Maana tulikuja hapa, nafikiri alikuwa mzee Abdul Wakili wakati ule, au alikuwa mzee Mwinyi, kati ya hao wawili, kumbukumbu zangu sikumbuki. Lakini tumekuwepo hapa tangu wakati ule, tumekuwa na viongozi hizo za awamu zote zilizopita, Na mpaka sasa tuko awamu ya ngapi ya uongozi? Awamu ya 7, ya 8. Jamani, Bwana asifiwe sana, ya Dr. Hussein Mwinyi. Na naona makamanda wake wako hapa wamejaa. Nashukuru sana sana Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge ndani ya serikali na nje ya serikali, Unguja na Pemba, kwa ushirika mzuri sana mnaotupa katika msiba huu, lakini pia katika maendeleo ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God hapa Zanzibar. TAG iko hapa Zanzibar sasa kwa miaka 33, na katika miaka yote hii serikali na vyama vyote vimetupa ushirika. Tunatambua ushirika wenu na tunawashukuru. Jamani, hebu tuwashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ushirika. Na nataka niseme mambo mawili kabla sijahutubia neno la Mungu, sijaleta neno la Mungu. Jambo la kwanza kuhusu sera ya mazishi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Wachungaji mnafahamu iliamuliwa na Baraza Kuu kwamba wachungaji wote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hawatazikwa kanisani isipokuwa kwa kibali maalum cha kamati kuu ya utendaji wa kanisa la nchi. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo sera yetu ya mazishi. Na msiba huu ulipotokea tarehe 27, familia ina shamba zuri, shamba kubwa ambalo waliliandaa kumpumzisha baba yetu na mtumishi mwenzetu Jemedari Suleiman Halfani. Na walipokuwa wameandaa na wakanipa taarifa kwamba baba atazikwa hapo kwenye shamba la familia. Na sisi wote tunafahamu kwa mila zetu na desturi zetu Zanzibar, mashamba ni mahali tunakozika wapendwa wetu. Kwa hiyo hiyo ni sawa kabisa. Lakini sisi kama kamati kuu ya utendaji, kwa niaba ya kanisa la nchi, kwa kutambua kwamba aliyelala hapa ndio muasisi wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Zanzibar, tuliamua kutoa heshima maalum kwake kwamba baba yetu Suleiman Halfani asizikwe kwenye shamba la familia, azikwe kwenye viwanja vya kanisa hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitoe tu angalizo kwa maaskofu na wachungaji mliopo hapa, msifikiri kwa kuwa mzee Suleiman Halfani anazikwa hapa kanisani na ninyi mtazikwa makanisani. To the every rule there is always exceptions. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu tumefanya hivi kwanza kutambua mchango wake wa kuasisi kanisa la Zanzibar la Tanzania Assemblies of God. Lakini tumefanya hivi ili pia kutunza historia ya kanisa ya nchi ya Zanzibar. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu Zanzibar ni nchi, jamani, Bwana asifiwe, ya nchi ya Zanzibar. Na katika maeneo ambayo mimi nayapenda hapa duniani ni Zanzibar.
Na katika ziara zangu zote za duniani, ukiona hotuba zangu lazima nizungumze habari ya visiwa vya marashi vya Zanzibar. Na nimeitaja Zanzibar kwa maelfu na maelfu ya watu niliowahutubia duniani. Kama vyombo vingekuwa vinafanya utafiti kwamba nani kaitangaza Zanzibar vizuri duniani kwa maelfu ya watu, pengine na mimi ningepata tunu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafurahi sana kuwepo Zanzibar.
Ziko fresh zote.
Na jambo la pili, washirika wa Chuini
Hiyo hotuba ya mzee umeunganisha au umeanzia hapo hapo?
ambako baba yetu Mzee Suleiman Alfani amekuwa anachunga, nataka tu mfahamu
Ameanza
kwamba utaratibu wa katiba ya kanisa letu la TAG, mchungaji akifariki kwenye usharika kama hapa, basi kanisa linabaki mikononi mwa jimbo, na jimbo ukasimu madaraka yake kwa section. Na tunajua kwamba aliyefariki hapa ndiye alikuwa mwangalizi wa sehemu hii,
Na rekodi.
na mwangalizi kwetu sisi ni mkuu wa wilaya wa kanisa. Kwa hiyo washirika wote wa TAG Chuini, baba amelala, lakini mfahamu kwamba ofisi kuu tunawaangalia, jimbo tunawaangalia, na lakini pia sehemu inawaangalia. Kwa hiyo mpo mikono salama. Jamani, Bwana asifiwe. Mpo mikono salama. Na huwa tunaruhusu miezi mitatu ya kumbukizi ya aliyeondoka, transitional period, na baada ya miezi mitatu basi ofisi ya jimbo huleta mchungaji mwingine. Inapotokea kwamba ombi maalum limetolewa na kanisa la mahali pamoja kwamba mchungaji aletwe mapema kwa sababu mbalimbali, basi tunafanya hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la TAG Chuini, huo ndio utaratibu wetu, na Bwana watie nguvu. Na baada ya kusema hayo, napenda kipekee Mama Hadija pamoja na watoto na ukoo wote za pande zote mbili, ndugu zangu Waluguru wenzangu kutoka Morogoro nimewaona, poleni sana na Bwana awatie nguvu.
Vilio vinasikika, vilio uende salama, hakika umemaliza. Nena baba, nena shujaa, nena we.
Tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Hatuna budi kushukuru na kukubali.